Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona na Esma pia ameweza kuzungumza swala la Diamond kutambulishwa babake rasmi mzazi,
Baba mpya.
Baba mpya, baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye Watanzania wengi tulikuwa tumfahamu.
Hatumfahamu kweli.
Unaona? Sasa Esma bwana na yeye pia manake Esma alikuwa anajua pia eti
Sijajua, huenda alikuwa anafahamu au alikuwa afahamu, kwa sababu ni kama vile tu, yani hii ni kama vile tu tulio wengi ametusurprise.
au alikuwa hafahamu. Lakini Mama Diamond anasema Diamond alikuwa anafahamu na alikuwa anamsaidia yule mzee kama babake mlezi.
Yuko wapi nani Mzee Abduli? Okay, alafu unajua jana hata Ricardo Momo alisema kwamba hata kipindi kile babao mzazi anafariki, Diamond alihudhuria mazishi, alienda kumzika. Kwa hiyo maanake alikuwa anajua toka zamani sasa, toka 2004 sasa yani. Anajua kwamba huyu hapa ndo mzee wangu.
Lakini alikuwa anamhudumia yule kama
Alikuwa kama anamhudumia kama kipindi hicho sasa, huenda Diamond alikuwa bado hata hajatoka, hajajulikana hata kimuziki.
babake pia mlezi.
2004 maanake Diamond bado sana.
2004 bado.
Bado kabisa alikuwa bado, kwa maana yake alihudhuria kwa mshua ndo huyu nini vitu kama vile fresh, maisha mengine yakaendelea.
Si ndio alikuwa masomoni? Unaona? Sasa Esma hapa amekuja kumposti Diamond akiwa na yani amemposti Diamond zile picha zinajua zinaunganishwa.
Ambazo zimeunganishwa na mamake alizoziposti.
Akasema kwamba Esma akaja akaandika kwamba Esma, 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 nakuita mara tatu Esma, yote umeyataka wewe kwa kupenda kuongea ukweli wako umeshakuponza. Ona sasa umetokea ukweli mwingine huku. Nisingesema ukweli je, ingekuwaje?
Ingekuwaje? Kwa maana yake Esma ndo Esma
Yaani Esma ni mjinga. Kwa hiyo Esma mwenyewe anajidai kwamba kwa kuongea mimi ukweli ndio akasababisha Ricardo Momo naye kaenda kuongea ukweli.
yeye ndo kasababisha yote haya kuongea ukweli. Kwa maana yake ukweli juu ya ukweli.
Ukweli juu ya ukweli, yani unakuwa ukweli square.
Yeah, kwa maana yake yeye anasema asingeongea ukweli maana yake tusingejua mambo mengine.
Kwa maana yake Esma asingesema mke wa Ricardo Momo katembea na Msizwa, maana yake Ricardo Momo asingeenda kufanya interview Wasafi.
Kwa yote na yote Msizwa ndo kayaleta.
Sio Esma tena.
Yaani Msizwa asingeingia kwenye familia yake na Diamond, huenda hata mpaka asisi tungekuwa tu burudani.
Kwa sababu Malaika angetembea na nani?
Mara angetembea na nani?
Hata angetembea na Msizwa isingekuwa kesi.
Isingejulikana, tusingesema Msizwa atembea, hatumjui hata Msizwa ni nani.
Hata tumjui Msizwa ni nani.
Kwa Esma kuolewa na Msizwa, yani Msizwa kuja kwake, kuja kwenye familia
Kwa Esma kuingia kwenye familia ya Mondi ndo chanzo kikubwa.
Ya Msizwa kuingia kwenye familia ya Mondi.
Msizwa kuingia kwenye familia.
Kwa ndo chanzo cha yote kutokea mpaka leo tuanza kuona mauzauza mapicha picha. Watu wanasema kwa nini tu familia kina Diamond? Kwa sababu ukiangalia issue kubwa sana, mara Zari ni Mondi, kwamba tumetoka tu kwa Zari na Rafaeli. Kwa sababu bila Mondi tusingemjua Zari, wanakuambia. Rafaeli juzi hapo Zari katuchamba, tumekaa tujakaa sawa. Ameingia Esma na Msizwa. Hatujakaa sawa, Mama Dangote sana familia yake kiujumla. Kesho kitatokea nini tena? Sema bado yeye ndo familia
Huyu hapa kaja akasema kwamba kwa nini umegoma kuacha bangi lakini mimi nilisha kukataza Esma. Katibu wa umbea huyo anamwambia Esma kwamba kwa nini umegoma kuacha bangi? Esma akaja akamwambia kwamba tatizo sio mimi, tatizo ni ukweli, unaniponza mimi Esma.
aliouongea.
Esma, watu wanasema Esma amekutunza kipolo.
Usijisaulishe.
Ngoja ili vagilishe.
Iliishe alafu uone mziki unaendaje. Kwa matatizo sio mimi, yeye tatizo, yeye anajisifia ameongea ukweli, kumbe amevuruga mambo. Ni hatari.
Ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba we naye vipi jamani Esma? Huyu anasema kwamba watu wameenda kukujibu wewe wanatoka na majibu mengine. Kwamba watu wameenda kukujibu wewe wanatoka na majibu mengine. Anasema unazungumziaje wivu wa biashara Esma? Kwa sababu si mke anali
Mke wa nani, wa Ricardo anasema kwamba Esma ana wivu sana wa biashara.
mke wa Ricardo Malaika. Esma na wivu wa biashara. So huyu hapa anamwambia kwamba watu walienda kukujibu wewe wametoka na majibu mengine.
Majibu mengine kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba Esma akaja akajibu kwamba naona amenijia na kifekero sasa. Naomba nikujibu wewe ndio muuza. Yeah, anasema kwamba eti naona umenijia na kifekero sasa. Naomba nikujibu wewe ndio muuza. Anasema kwamba na hadi watu waliokupiga picha unauza uko unauza klabu. Sema tu Na kwamba sema na moyo wako, kwamba sema na moyo wako dada, na zoba lako ukauze ulete mle. Kingine sina wivu wa biashara, mimi na biashara zangu kitambo. Wewe iko kiduka kako, kwamba hiko kiduka kako au hicho kiduka chako.
Kiduka chako.
Anasema kwamba hicho kiduka chako hata kurudia kodi bado. Sema na moyo wako dada, pumbavu wewe.
Alikuwa anamjibu hapo, naona kuna mtu amemwijia ni kifekero. Amekuja amekuja na account feki ambao kumbe yeye amemjua ni Malaika. Kabidi amjibu. Ni hatari sana.
Moto.
Mambo mazito sana ndugu yangu.
Moto.
Amejichanganya.
Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba Malaika ni muuza nani?
Muuza mama.
Anasema sijui Oman.
Kwamba wanamjua na walishamkamata na walimpiga picha Akiwa klabu.
akiwa klabu.
Manake kuona mtu anaongea vitu kama hivyo, manake ana uthibitisho tosha. Ana vitu ambavyo anamaanisha kwamba hata kama wakinishika si nini naweza nikatoa ushahidi.
Huyu hapa anasema kwamba toba, ila kweli yule dada inaonekana alitoka na jamaa, maana hata majibu yake yalikuwa hayana mashiko kabisa. Mara aliniambia niende nifate hela home, mara atanitumia. Lo, mwanamke hana haya yule, kuchukua mme wa wifi yake. Fyu. Watu bado wanaamini bwana Alifanya hivyo.
alifanya hivyo. Yani hawataki.
Wengi wanamwamini sana.
Ya, sio kwamba Esma haongeagi uongo, Esma anaongea ukweli. Yaani utamjuaje anaongea ukweli na anaongea uongo?
Sasa kwamba mbona Shosti kashikilia mambo ya biashara tu, haongei alichoulizwa. Alafu pia mbona anasema kwamba mbona kulewa yeye na Msizwa hajaliongelea kabisa. Huyu binti katoka na Msizwa.
Kasha paniki.
Kwamba
kwenye swala yeye kakomalia swala moja tu la biashara, si nini, na hivyo biashara si nini toka zamani.
Lakini sasa anasema yani mimi nimemuelewa alivyojibu. Aliweza kuulizwa kwamba ABCD, akasema Esma ananiambia hivyo kwa sababu Esma ana wivu
wa biashara. Toka zamani. Toka zamani alikuwa anafuatilia si nini, ukifanya hivi anaumia, unafanyaje nini? Kwa maana yake ana wivu wa biashara, anataka ndio aonekane peke yake, wengine wasionekane. Hatari sana. Mambo ya familia, mtu na wifi yake.
Sema Simume amesema kwamba wataita shehe.
We Esma anataka kwenda. Nipoteze muda ili iweje? Ile kwa maana yake hata akikataa tu wanaamini.
Sasa Esma ni Yuda kwa mawifi zake wote.
Wote, yani kumbe alikuwa anajuaga tu akina Zari, akina Tanasha, akina nani, kumbe ni wote. Yani wote kabisa, yani hana ushikaji. Hana ushikaji kabisa. Yani hiyo mambo ya wifi ni nini, ukizingua anakuzingua na yeye. Ndio hivyo sasa.
Sema watu watakuwa wanaogopa sasa kuingia kwenye ile familia sababu ya Esma.
Yani asili kwanza na unajua sasa hivi hii familia itakuja kidogo, yani kuna kitu ambacho yani itasababisha mambo yasikae sawa. Kwa sababu asi mwanamke nani atasema sasa pale kwa Diamond mtu hatuelewi. Sasa hisi maana kumbe sio hata mtoto wake. Diamond mwisho wa siku unaweza kaingia kwenye ukaingia Unaweza alafu kumbe yani hicho kidogo ambacho nikiona ni kidogo ndio kinaanza kumpa mawazo.
vitu vidogo vidogo.
Sasa ukiolewa pale kwa sababu mimi niko nasikia hivi, kumbe unaweza ukaolewa pale ukajikuta hata Diamond, kumbe Diamond hata sio yeye, kumbe Diamond ni mtu mwingine kabisa. Yani kwa hiyo utakuwa kwa makini sana yani. Kwa hiyo sasa hivi bana kuja patulie hali kae shwari, yani kama zamani ilivyokuwa, yani tuzoee kabisa, yani hata ndani ya mwezi mmoja ukishakata wa kwanza wa pili hivi yanasahau.
Kesho tu mbona inaisha. Kwamba Tanzania wanachelewa kusahau. Yani kesho tu hata ikiibuka hata Harmonize katumbuiza huko akasema nini nini, unapotezewa hii issue, inaingia tena nyingine. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.